Mama yangu, nisaidie mama.
Mwili wa kijana Constantine Marius mwenye miaka 26 aliyefariki dunia katika hospitali ya Muhimbili Mloganzila umezuiwa kutolewa hospitalini hapo mpaka ndugu wa marehemu watakapolipa deni la shilingi 5,110,000 wanazodaiwa kama gharama za dawa, vipimo na matibabu aliyopewa marehemu kabla hajafa. Kijana Constantine amefariki Januari 8, 2025 hospitalini hapo baada ya kusumbuliwa na ugonjwa wa moyo, mapafu kujaa maji na figo zote kushindwa kufanya kazi, na kwamba alilazwa katika hospitali hiyo kwa zaidi ya siku 20. Kwa mujibu wa baba mzazi wa kijana huyo Marius Bwire, ameeleza kuwa awali kijana huyo alilazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro ambapo hali ya afya yake ilizidi kuwa mbaya na hivyo alipewa rufaa kwenda kutibiwa hospitali ya taifa ya Muhimbili ambapo baadaye walihamishiwa hospitali ya Mloganzila. Amesema baada ya kufariki kijana wake, uongozi wa hospitali hiyo walimueleza kuwa hawezi kuchukua mwili wa mwanaye mpaka walipe deni wanalodaiwa. Amesema kama familia imeuza nyumba, mashamba na viwanja kwa lengo la kugharamia matibabu ya mtoto wao ambaye ameugua kwa zaidi ya miaka miwili na mpaka mtoto wake anafariki hana mali yoyote ya kuuza wala akiba inayoweza kusaidia kulipa deni la hospitali.
Jina naitwa Nyamkusi Ibrahimu Nginira. Nimempoteza mtoto wangu mpendwa Constantine. Ameugua kwa kipindi kirefu sana. Amezidiwa, tumempeleka hospitali kubwa. Wakatupa barua kupeleka Muhimbili. Akabainika kwamba ana tatizo la figo na moyo. Lakini alivyokuwa anampeleka kule, huduma aliyokuwa anapata zile ndogo ndogo tulikuwa tunatoa hela, tulikuwa tunapata, tumeuza mali nyumbani, tukauza na nyumba ili tumhudumie mtoto wetu kwa kumwokoa maisha yake. Imeshindikana. Siku ya tarehe 1 simu ikapigwa, mtoto wangu amekufa. Lakini baadaye madaktari akasema hajafa, akamshtua moyo akamshtua moyo, akasema marehemu leo amerudi anapumua, akama ututi vya Mloganzila. Lakini baadaye kuamkia tarehe 8 juzi, taarifa ikaja asubuhi, mtoto wangu amekufa. Madaktari akamuita mume wangu, akapiga mahesabu, akasema tudai milioni 5 na zaidi. Baba, hapo tulipo hatuna hela yoyote, hatuna msaada wowote, ila tunahitaji serikali, tunahitaji Watanzania wote jamani, watusaidie kama wazazi wenzetu, ili tutoe mtoto wetu hospitali.
Najulikana kama Marius Bwire Nyamgosa. Ni baba yake mzazi Constantine Marius Bwire ambaye ghafla alipata ugonjwa wa kukakamaa tarehe 28 mwezi wa 11 tukiwa hapa nyumbani. Baada ya kukakamaa ugonjwa ule ilikuwa kama saa 11 za jioni. Nikamchukua yule mtoto nikamkimbiza hospitali ya wilaya ambayo iko Kingo hapa mpaka saa 6 za usiku ndo nikawa nimemtoa na kumrudisha hapa nyumbani. Lakini hali ile ikaendelea vile vile. Nikamchukua nikampeleka Dar Live, Da Group, sorry, Da Group. Nimefika Da Group wameshughulika, lakini hali ile ikaendelea sasa, ikabadilika, akawa na hema haraka haraka. Kule kuhema haraka haraka wakachukua hatua ya kunipa barua kwenda hospitali ya mkoa wa Morogoro. Nimefika pale nikapokelewa, akapewa huduma, baadaye akawa amewekewa gesi. Ile gesi amekaa nayo muda wa siku 5 katika hospitali ya Morogoro. Nikawa nimepewa rufaa ya kwenda Muhimbili Mloganzila. Tumetoka hapa tarehe 19 mwezi wa 12 2024. Tumefika pale saa 2 kama kasoro za usiku. Basi tulipofika pale akapokelewa emergency, akawa amefanyiwa vipimo nini na nini.
Alikuwa na matatizo ya figo zilikuwa zimeferi, mapafu yalijaa maji na moyo ulijaa maji kulingana na maelezo ya madaktari. Kwa hiyo tangu walipomgundua vipimo vile, alikuwa anafanyiwa dialysis kwa wiki safari tatu, na mpaka mauti anamkuta siku hiyo asubuhi, yalimkuta akiwa kwenye chumba cha dialysis. Baada wakawa wamemaliza, akapelekwa gorofa namba 9, gorofa namba 7, chumba namba 9. Akawa amelazwa pale. Amekaa pale toka tarehe 19 hiyo huko kwenye odi. Hii kipindi tangu tunaingia pale Mloganzila alikuwa anaongea mpaka hiyo tarehe 1 ndo kauli yake kazima kabisa. Nikawaita madaktari, jamani, mtoto wangu huku mbona kama kafa? Madaktari wanakuja wanakuta kweli mapigo ya moyo yamesimama. Wakaanza kumpampu kifua. Wamepampu kifua, wamepampu kifua, wamepampu kifua. Kwa kweli iliniuma sana, iliniuma sana. Basi baada ya kuwa amemaliza kupampu kifua, mapigo ya moyo yakarudi, wakamfungia puto mdomoni, wakawa na pampu kwa kupitia puto. Baada ya mapigo ya moyo kuwa yamerudi, ndo wakamchukua tarehe 1 wakamuingiza ICU. Sasa tangu alivyoingia ICU hakuweza kuongea na mimi tena. Lakini kila nilivyokuwa naenda kumwangalia yule mtoto, dalili zake si za kupona. Nikawaomba madaktari, huyu mtoto vipi? Akasema, mzee, umeshamfikisha huku ICU, huku ngoja tupambane, ngoja tupambane, Mwenyezi Mungu akatujalia tukarudisha nini uhai wake. Lakini mpaka kufikia tarehe 8 yule mtoto akawa amefariki dunia saa 12 asubuhi. Ametolewa kwenye wodi huku ICU kupelekwa kule kwenye chumba cha dialysis. Kwa hiyo historia fupi ya kijana wangu ndo hiyo. Baada ya kuwa amenambia kwamba mwanao hatuko naye, tunafanya taratibu za kukupatia bili yako na mwili tutaupeleka mochwari. Nikasema sawa. Sasa waliponipa bili, nikaomba, alikuwa ni daktari wa kike aliyeniletea ile bili. Nikamuomba, naomba angalau mnipe angalau kile ile wanaita certificate ya kifo. Wakasema hiyo hatuwezi kukupa mpaka ulipe bili. Kuja kutizama nakuta bili ya shilingi 5,011,467. Mpaka sasa, mpaka nilipopewa ile bili nikaambiwa mpaka utakapokuwa umelipa bili ya shilingi 5,011,667 ndio utakuja uchukue mwili. Kwa sasa hapa nyumbani kwangu mwili haupo, mwili uko mochwari Mloganzila. Kwa kweli mimi mwanangu huyu ameugua kwa muda mrefu sana. Ameugua kwa muda mrefu, hatua ambazo zimenisababisha mimi mpaka sasa hivi na hapa nilipo msishangae mkajua hapa ni kwangu, hapa nimepanga, ni nyumba ya mtu hii. Baada ya kuwa nimeanza kwanza nikauza shamba. Nimeuza shamba, nimeuza kiwanja, nimeuza viwanja vyangu viwili kwa ajili ya kunusuru maisha yake tangu alivyoanza kuugua. Baada ya kuwa nimeuza viwanja nikawa ile pesa ikaisha. Ndo tena hali yake baada ya kuwa mbaya sana, nikaamua niuze sasa kakibanda kangu haka, nichukue akili nyingine ya kwenda kupanga, angalau nitafute hata sehemu ya kupanga ili nifanyeje, niendelee na maisha.
Mimi naitwa Thomas Albert Secheja, jina langu maarufu wamezoea kuniita Kikwete. Mimi ni mwenyekiti wa serikali za mtaa, mtaa wa Mlimani, kata ya Mkundi. Yule mzee wetu si mwenyeji sana hapa kwetu kwenye mtaa, si mwenyeji sana, lakini yupo, tumempokea na alikuwa na changamoto ya kuuguliwa na mwanawe. Kwa maelezo yake ni kwamba amekaa sana hapa hospitali ya mkoa ya rufaa, lakini baadaye akapelekwa Muhimbili. Wakaniomba kwamba sasa tujaribu kuomba kwenye mashirika mbalimbali, kiwepo ustawi wa jamii, kwa madiwani, kwa wabunge. Tukafanya hivyo, tukaandika barua kwa ajili ya kuendelea kuomba msaada ili walau wakamtoe huo mwili wa marehemu huko.
Kwa majina naitwa Olympia Kaliasa. Mimi ni mkazi wa Mkundi. Huyu mama ni jirani yangu. Kweli huyu mama sio mkazi wa hapa, ila huwa hapa ni amekaribishwa tu kutokana na maisha magumu, na alikuja hapa na mtoto akiwa anaumwa.
Kwa kweli tuliona jinsi alivyokuwa anahangaika na huyu mtoto. Hospitali ya mkoa kishalazwa karibuni kama mara tatu, na ni mgeni. Kwa kweli alihangaika sana na huyu mtoto, na hata hapa hospitali kubwa bado kulikuwa na madeni, lakini kwa sababu alipewa rufaa ya kwenda huko Muhimbili, ndo aliondoka na mtoto kwenda naye Muhimbili. Kwa kweli hali ilikuwa ni ngumu, hata mama mtu hajaenda kumuona yule mtoto kutokana na changamoto. Kule Muhimbili walikuwa hawana ndugu huko hospitali. Kwa hiyo yeye alibaki hapa, tulikuwa naye kwa kipindi chote mpaka sasa hivi msiba umetokea, na hata hivi majirani ndo tupo hapa kwa ajili ya kuiangalia hii familia. Bado ndugu zao wako mbali, hawajafika. Bado hatujajua hapa hata mazingira yenyewe kwa kweli ya chakula ni shida. Umeona eh? Kwa kweli tunaomba kama kuna uwezekano wananchi wanatusikia, serikali yetu ipo, tunaomba tu huyu mama apewe msaada
Kwa upande wake, mkuu wa idara ya ustawi wa jamii hospitali ya taifa Muhimbili Mloganzila, Emmanuel Mwasota, amesema amepata taarifa hiyo na anamshauri muhusika arudi hospitali na barua ya serikali za mtaa, halafu taratibu zingine zitafuata. Hii ni News Update Media, mimi ni Dorika Boaz.
mwili wa mtoto.
Naitwa Emmanuel Mwasota, ni mkuu wa idara ya ustawi wa jamii
Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila.
hapa hospitali ya basically nilikuwa siifahamu, nimeifahamu kama lisali moja tu lililopita.
Ndio. Ndio.
Hello?
Ndio.
Yes, nimepata hizi taarifa kama lisali moja lililopita kwamba kuna mtu ambaye alikuwa amefiwa na mwili wake huko hospitali unazuiliwa, lakini baada ya kufuatilia, hello?
Naam.
Yes, baada ya kufuatilia tukagundua kweli huo mwili upo, huo mgonjwa amefariki tarehe 8 juzi, na baba alipopewa bili yake wodini, ambao ni utaratibu wa kawaida kabisa, akapewa taarifa ya msiba na akapewa bili yake wodini. Alipopewa bili akabeba bili yake akaondoka kurudi Morogoro kwenda kuomba msaada ili aweze kusaidiwa. Na kwa mujibu wa maelezo yake anasema alienda kwa mbunge wake ili aweze kumsaidia, ikashindikana. Akaenda kwa mkuu wa wilaya hakupata msaada, ameenda mpaka kwa mkuu wa mkoa bado ameshindwa kupata msaada stahiki.
Okay.
Lakini sisi kama hospitali hapa hakufika kwenye ngazi husika, kama idara yetu ambayo mimi naiongoza ya ustawi wa jamii, ambao huwa tuna taratibu zetu. Mtu anapopatwa na changamoto za hivyo, huwa tuna utaratibu wetu wa namna ya kuwasaidia watu kuchukua miili yao kwenda kuipumzisha. Kwa huku kwetu hakufika, na ndio maana tulikuwa hatujui hiyo taarifa mpaka baada ya waandishi nadhani kumpigia mkurugenzi ndo tumejua.
Sawa, labda kwa sasa nini ambacho anatakiwa kukifanya?
Nimetoka mkurugenzi ameongea naye, lakini na mimi nimetoka kuongea naye sasa hivi kumpa utaratibu kwamba anapaswa kuja hospitali aje na barua ya serikali ya mtaa inayomtambulisha yeye ni nani, mkazi wa wapi, na anaomba msaada gani kwa hospitali. Basi taratibu zingine zitaendelea.